Msalaba unahitimisha kazi kuu ya kwanza, na hii ni kuu, inaitwa kuokoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nisikilize, usiseme Mungu ndo anajua kama nimeokoka au sijaokoka. Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Wokovu tumepewa, ni zawadi tuliyopewa, na lazima tujue kwamba tunayo na tumeipokea namna gani kwa nguvu ya msalaba. Alipomwaga damu yake akatuqualify, akatununua, akatufanya kuwa mali ya Mungu, akatufanya kuwa sadaka, akatufanya tuwe hai. Tuliokuwa wafu kwa habari ya dhambi, sasa tu hai kwa habari ya Kristo Yesu Bwana. Kuna saa mualike Roho Mtakatifu, si kwamba niombe nini, Roho Mtakatifu nishuhudie. Testify in me, am I truly born again? Watu wasije wakaniona mimi ni mwinjilisti, lakini je, Roho Mtakatifu unanionaje? Una ushuhuda gani juu ya maisha yangu? Nasema tena, mtoto wa Mungu, siende ukafika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba ukafikiri kwamba ndio wakati ambao utakuwa unaenda kuhukumiwa. Hapana, maandiko yanasema watakuwa wameshahukumiwa. Tangu kuja kwa Yesu wanadamu wote wameshahukumiwa. Hawajanisikia? Kama hawakumkubali wameshahukumiwa, lakini kama wamemkubali wameondolewa mbali na hukumu. Hujasoma kwa maana hakuna hukumu kwao walio katika Kristo Yesu Bwana. So Yesu aliposhuka akaja, ametenga wanadamu na hukumu. Amwaminie yeye anakaa mbali na hukumu. So usije ukategemea hukumu mbele za Mungu. Hukumu inaanza hapa hapa. The judgment starts from here. Hapa siongelei watu wanakusemaje kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Watu wanaweza wakakuunga mkono sana na wakakusema wewe ni wewe, yaani usipoenda mbinguni wewe basi hakuna ambaye ataenda tena. Kumbe ukijiangalia huko ndani unasema mimi, Mungu funika hizi tabia tu, waendelee kuwa vipofu hivyo hivyo. Kwa sababu hekima za wanadamu hazifanyi hukumu ya haki. Kama vile ambavyo hazihukumu kwa haki, ndivyo ambavyo haziwapi watu haki kwa haki. Je, kweli wewe ni mtoto wa Mungu au unasindikiza wengine? Moja kati ya kitu au kazi ambayo imehitimishwa msalabani ni wokovu, kukombolewa kwa wanadamu, kutolewa kwenye maisha ya dhambi, kuhamishwa katika ufalme wa kuzimu. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza huko. Usisahau ile andiko nilolisema na narudia hapa tena. Kadhalika Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sio ushuhudia mbinguni, uzishuhudia roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Na hivyo ndivyo sisi tulivyo. Kifo cha Yesu msalabani kimerahisishia wakosaji matengenezo, kimerahisishia waovu matengenezo, kimerahisishia wenye dhambi matengenezo. Kama si kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu iliyomwagika msalabani, maana yake ishu ya kufutiwa dhambi na makosa na uovu ingekuwa ni kitu kigumu, kama ilivyokuwa ngumu tangu mwanzo. Mwanadamu ili asamehewe, maandiko yanatuonyesha ilimbidi anunue kondoo, anunue njiwa. Kila dhambi ilikuwa na penalty yake. Mwambie jirani yako, kila dhambi ilikuwa na penalty yake. Nikuulize swali, na umaskini tulionao ungekuwa unalipa penalty ngapi? Huu Kristo ungeukimbia. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri ungekaa? Haleluya. Umesema uongo, lete kondoo wawili kama unataka kwenda mbinguni. Kuna mtu hata hapa bei ya kondoo hajui. Haleluya. Umezini madume mawili ya ng'ombe kama unaposa.
Kuna mtu hapa hata kifaranga hajui bei yake. Lakini Yesu alipomwaga damu yake msalabani, moja kati ya kitu alikifanya, ameachia wepesi wa watu kusamehewa. Maana ndiye mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Siku ukiona anashuka pale, ndio siku ambayo rehema, neema na upendo wa Mungu vimefika mwisho. Usimwone mawingu yamefunga, Bwana Yesu nakuamini tangu leo, wewe ndio Bwana. Hata kwambia kuanzia mbinguni kitabu kilishafungwa kwamba nenda kayakusanye, kusanya ngano na kusanya na makapi, weka sehemu yake. Anasema ikatokea mtu ni muovu, akafika mahali akagairi, akaahirisha uovu wake na akaamua kumrejea Mungu. Anasema atasamehewa huyo mtu muovu, na si tu kwamba atasamehewa, na dhambi zote alizozitenda hazitakumbukwa. My God, my glory. Haijalishi ulitenda dhambi gani, neema ya Kristo inapofunuliwa kwenye maisha yako kwa njia ya wokovu, maana ndio hitimisho la msalaba, anasema sitazikumbuka tena, nimezifuta. Watu wanaweza kuendelea kusodoa nayo. Haleluya. Lakini mimi Mungu nimefanyeje? Na anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha. Yaani damu ya Yesu ikiingia katikati ya dhambi, haijalishi dhambi ni chafu kiasi gani, damu ya Yesu ina nguvu ya kufuta dhambi zote. Hasa ni muhimu sana kufundisha hili somo kwa habari ya nguvu ya msalaba katika kuleta wokovu, kwa sababu ni mahali ambapo lazima kanisa lijifunze tofauti ya dhambi, uovu na makosa. Yawezekawa kwenye upande wa dhambi unasema niko vizuri, lakini kwenye upande wa uovu una shida, au kwenye upande wa makosa una shida. Na ndio maana tumepewa damu ya Yesu hata sasa. Damu ya Yesu haisafishi tu makosa au haisafishi tu dhambi watu ambao hawajaokoka. Hii ndio damu inayozungumza neema hata kwa walio ndani ya Kristo Yesu Bwana. Nimesema hapa dakika chache zilizopita nikasema hakuna mtu atakayehesabiwa haki kwa matendo yake. Tunahesabiwa haki kupitia Kristo Yesu Bwana. Kuna watu wamejizuia kila kitu huko barabarani na wafanyi, wao wako vizuri, lakini hawataki kumwamini Yesu Kristo. Wanasema mimi Mungu anajua matendo yangu. Issue sio matendo. Wewe ulishashindwa matendo tangu Edeni. Ndio maana Yesu akaja. Yaani issue ya matendo ulishayashindwa tangu Edeni. So kitakachokusaidia hapa sio kung'ang'ania tu hayo matendo unayoyafanya. Kitakachokusaidia hapa ni kumwamini Yesu Kristo katika maisha yako. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko fedha. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko maarufu. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko elimu. Ni zaidi ya uprofesa, ni zaidi ya heshima unaofikiri unayo. Salvation. Wokovu kitu cha thamani. Usije ukagairi na kuiacha haki. Anasema yale matendo aliyoyafanya halitakumbukwa hata moja. Okay, hiki ni agano la kale. Unasema mtumishi, unaongelea agano la kale. Wewe hujasoma agano jipya. Yesu anachosema ni nini? Siku ile watakuja watasema, Baba, tulitoa pepo kwa jina lako. Si matendo ya haki hayo? Eh? Tulisaidia maskini, si matendo ya haki hayo? Tulifanya, kuna vitu tulifanya, si matendo ya haki? Lakini kwa nini hawakatae? Anasema kwa sababu waliyakana matendo ya haki na kugeukia njia zao mbaya. Unapotazama msalaba lazima ugundue ni maeneo matatu ya msingi sana ambayo Yesu anakamilisha kwayo. Eneo la kwanza ni eneo la wokovu. Wala usiwe na mashaka kuwaambia watu mimi ni mtoto wa Mungu. Ukiona uko hapo unawaza ukifa utaenda wapi na unaogopa, ni tafsiri ya wazi, una uhakika kama wewe ni mtoto wa Mungu. Mwangalie Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Faida gani?
Yesu Kristo kufa faida. Anaongelea faida gani? Kuna msiba wenye faida. Faida anayoiona Paulo ni kule anakoenda na starehe anayoenda kuipata zaidi ya kule alipokuwepo. Kwa tafsiri nyingine, Paulo anaona ya kwamba nimeshuhudiwa mimi ni mtoto wa Mungu na nafsi yangu inajua. So siogopi kwamba shetani ataniua. Ananipata wapi wakati mimi ni mtoto wa Mungu? Siogopi kwamba itakuweje nikianguka sasa. Naogopa nini? Lazima ukiwa ndani ya kanisa, uhakika ulionao uwe na uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Uwe na uhakika ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Uwe na uhakika ya kwamba mbingu zinakutambua. Uwe na uhakika jina lako limeandikwa mbinguni zaidi ya kwenye kitabu cha kanisa. Hakika kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Na si habari ya kuanza kukaa na kuwaza. No, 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 no. Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Yaani kama uko hapa wakati nahubiri namna hii, Roho amesha kushuhudia wewe uko upande gani. Maana mpaka nitume nihubiri, maana yake yuko kazini hapa kuwashtua wengine. Yaani kuna wengine wameshaambiwa pamoja na kwamba unaimba hujaokoka wewe. Pamoja na kwamba umekaa kiti cha mbele siku hakujui. Kwa hiyo ni kimya kimya mwanangu. Unamwambia Bwana. Ni hapo hapo kimya kimya. Unamwambia Mungu nisikilize. Nimejua nguvu ya msalaba inanishuhudia kwamba nimeokoka. Na mimi nimeshajiangalia hapa, sio kwa sababu nimejiwaza waza. Unajua kuna saa unaanza kuangalia maombi unaoomba unajiona kama umeokoka. Unaweza ukaamka hata saa 9, ukaamka hata miaka yote, yani ukawa unaomba kama trekta, lakini mbingu haikujui. Leo nimesema naongelea nguvu ya msalaba kwa habari ya kuwapa watu wokovu, kitu cha thamani sana. Huwezi kufanisha wokovu na bilioni ya hela. Ndio maana sisi tuko tayari kutoa chochote. Yaani hakuna kitu kinaweza kuvalu, hakuna hela inaweza kuvalu roho ya mwanadamu. Yaani hata ukatoa milioni 20 akaokoka mtu mmoja huyu, yaani umefanya kazi kubwa sana katika ufalme wa Mungu.